Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Rais Samia ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na Waziri Majaliwa kuhusiana na zoezi la uokoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalum wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Ninakupa maelekezo kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa masaa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Aidha, Rais Samia ameongeza kuwa anatambua na kuthamini mchango wa wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha yaliyoangukiwa na jengo hilo. Kwa vikosi vyetu vyote na wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na uwaeleze kuwa natambua na ninathamini sana. Waonyeshe utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana. Hiyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kupambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Kwa upande mwingine, Rais Samia amewasihi wananchi, ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuwa na subira, na kama taifa tutaendelea kuwaombea ndugu zetu na wapiganiaji wetu ili kufanikisha zoezi hilo kwa mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo ameweza kuongeza muda wa kuweza kuendelea kuokoa wale watu ambao huenda bado wako chini wamefukiwa na vifusi. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.